لبيك ثار الله، نحن مبرة.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa qala aidan shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zangu, katika fursa muhimu sana ambazo ametupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutupatia fursa katika mwaka kuwepo na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kila aina rahma, kila aina ya maghfira, kila aina ya kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Ndio maana imekuja katika riwaya kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mwezi wa Ramadhani umegawanywa katika mafungu makuu matatu, kumi la kwanza, kumi la pili na kumi la mwisho. Na kila kumi lina hususia yake, lina faida zake na zina fadhila zake. Akasema kwamba kumi la kwanza ni kumi la rahma. Rahma, kila moja anajua kwamba nini maana ya rahma na nini maana ya huruma na nini maana ya kumiminiwa zile baraka na rehma na huruma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana ukiwa na katika rahma na huruma unapata vile vitu ambavyo ulikuwa ustahiki kuvipata, lakini unavipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vile vile kumi la pili Mwenyezi Mungu akaweka asema kwamba ni kumi la maghfira. Kila mmoja wetu tuna madhambi na makosa mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia fursa kwamba ndani ya kumi la pili ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwekwa au kusamehewa madhambi na kupatiwa maghfira na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii tumeingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo linaitwa kwamba ni kumi la kuwekwa mbali na moto wa Jahannam, al-itqu minan nar. Hili kumi vile vile la kuwekwa mbali na moto wa Jahannam lina hususia na lina sifa zake maalum, sifa ambazo huwezi kuzipata katika makumi mengine yaliyopita isipokuwa katika kumi hili la mwisho. Na hapa ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha Qur'an. Bila shaka Waislamu wote najua kwamba Qur'an imeshushwa katika mwezi wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake Qur'ani tukufu imeshushwa. Lakini imeshushwa katika siku ipi? Imeshushwa katika siku ipi na kumi lipi na siku ipi maalum? Hapa ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha Qur'ani tukufu. Anasema kwamba Inna anzalnahu fi lailatil qadr, kwamba hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajataja Qur'ani, kwamba jina la Qur'ani hajalitaja, isipokuwa tu ametumia dhamiri, na hiyo dhamiri inaashiria kwamba iliyoshushwa ni Qur'ani tukufu. Inna anzalnahu, hakika sisi tumeishusha. Na katika lugha ya Kiarabu ukitumia neno la jamu wingi inamaanisha kwamba ni adhma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anzalnahu, tumeishusha nini? Qur'an, fi lailatil qadri, katika usiku wa cheo, usiku wa heshima. Lakini huu usiku ni upi? Akasema wama adraka ma lailatul qadri, ni kipi ambacho kinakujulisha kwamba huo usiku ni wa cheo? Kwanza huenda katika, kabla tujataja hiyo tafsiri, miongoni mwa sababu nuzul kwamba masahaba wa Mwenyezi Mungu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walitamani yaliyopita katika umma uliopita, kama riwaya iliyopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ruya an arba'at ashkhas min bani Israil abadullah ta'ala 80 sana, kwamba imepokelewa kwamba watu wanne katika Bani Israil walimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 80 min duni dhambin, pasina kuwa na dhambi na makosa yote. Fatamanna sahaba dhalika at-tawfiqi, masahaba wa Mtume wakatamani hiyo tawfiqi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 80 kwa hao watu wanne pasina dhambi yoyote. Wakatamani taufiki na wao wapate taufiki ya kufanya ibada pasina dhambi kwa kiwango hicho. Fanazalat al-ayatu al-madhkura, basi ikashuka aya iliyotajwa kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, na ni kitu gani ambacho kinakujulisha kwamba hii ni Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, usiku wa cheo, usiku wenye baraka ni bora kuliko miezi 1000, na miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80. Ndio hii ambayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walitamani ibada ya wale watu wanne katika Bani Israil miaka 80 wamefanya ibada pasina dhambi, na wao wakatamani kupata taufiki hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya Lailatul Qadri khairum min alfi shahr, kwamba usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa makadirio ni bora kuliko miezi 1000. Na vile vile kuna bwana mmoja vile vile katika Bani Israil amevaa silaha miezi 1000 katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kulingana na hilo vazi na hilo silaha aliyoivaa miaka 1000 katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume alipohadithia, fataajaba almuslimuna min dhalika, Waislamu wakastaajabu katika lile tendo ambalo alifanya yule bwana katika Bani Israil kuvaa silaha miezi 1000. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka vile vile awapatie umma wake fadhila kama waliopata fadhila Bani Israil, akasema kwamba Lailatul Qadri, usiku wa makadirio ni bora kuliko miezi 1000. Indala ala shay'in, kwamba ikijulisha jambo inajulisha ahamia ya kumi la mwisho ambalo inapatikanwa usiku wa cheo, usiku wa makadirio, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba Qur'ani hii ambayo tunaisoma imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na dalili juu ya hilo ni shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake Qur'ani tukufu imeshushwa. Na katika ulumi alqur'ani kuna kitu ambacho kinaitwa tanzil wal inzal.
Kwamba Qur'ani yote ilishushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani inzal, lakini kushuka tadrijia kama tunavyosoma katika elimu ya katika ulum al-Qur'an kwamba ilianza katika mwezi wa Rajab, lakini Qur'ani yote ilishuka ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhani. Na ni siku ipi? Ndio zinakuja riwayati ambazo zinatofautisha au zinafafanua kwamba Qur'ani hii imeshuka ndani ya siku ipi. Tumesoma kwamba ni kitu gani ambacho kinakujulisha kwamba ni usiku wa makadirio. Wanasema kwamba wahiya lailatu allati yuqaddaru fiha masiru albashar, na ni usiku ambao mwanadamu anakadiriwa masiru yake, maisha yake yote. Watuayanu biha maqdaratihim, na inaainishwa, inakadiriwa yale makadirio yake yote, ikiwa ni umri wake, riziki yake, yote ambayo atayafanya katika maishani mwake, yote anakadiriwa katika huo usiku. Min almuakkad kwamba kitu ambacho kinatilia mkazo kwamba Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini riwaya zimesisitiza kwamba Qur'ani imeshuka katika kumi la mwisho, na kumi la mwisho ambalo ndilo linapatikana zile makadirio ambayo yanakadiriwa mwanadamu, umri wake, riziki yake na vitu vyake vyote, katika karamati na katika rahma, zote zinakadiriwa ndani ya huo usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huo usiku anasema kwamba wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Katika huo usiku malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka pamoja na roho. Roho, baadhi ya mfasirina wakasema kwamba roho hapa aliyekusudiwa ni Jibrail alayhi salam, lakini katika tafsiri Makarimul Akhlaq, Makarimu Shiraz anasema kwamba ruhu ni khalqun adhimu min almalaika, ni kiumbe ambacho ni kikubwa kitukufu kuliko malaika, na hicho kiumbe kinashuka katika huo usiku. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tanazzalul malaika waruhun. Jibrail ni katika malaika. Kwa hiyo vile vile Jibraili anashuka katika usiku na kile kiumbe kitakatifu kuliko malaika vile vile kinashuka na baraka, wanamiminika malaika katika usiku wa Lailatul Qadri. Na katika kitendo tanazzalu ni fi'lul mudhari, ni kitendo cha sasa hivi, na kitendo fi'l mudhari kinajulisha kwamba wakati wa sasa na unaoendelea. Kwa hiyo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka katika huo usiku wa cheo, usiku wa kukadiriwa umri wako, usiku wa kukadiriwa riziki yako, usiku wa kupewa kile ambacho unaenda nacho katika masuri yako, katika maisha yako mpaka mwisho wako wa maisha. Wanashuka malaika, si katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, bali malaika wanaendelea kushuka maadamu mwezi wa Ramadhani upo na unaendelea. Wanashuka kwa nani? Katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi, malaika walikuwa wanashuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya Mtume wanashuka katika wasii na Imamu al-Maasum baada ya Mtume. Katika zama zetu hizi malaika wa Mwenyezi Mungu na ruhu ambaye ni khalqun adhim wanashuka kwa Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo kitendo cha malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushuka katika usiku ambao ndani yake Qur'ani imeshushwa, usiku wa cheo, usiku wa kukadiriwa mambo mema ya mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wanamiminika malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, kwamba wanashuka kwa idhni ya Mola wao. Kwa hiyo usiku wa cheo ni usiku muhimu sana ambao tumeamrishwa kuhuisha. Masahaba walitaka kujua kwamba huo usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Na moja katika sababu ambazo tumezisema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza mtume na kuliwaza umma wake kwamba yule bwana katika Bani Israil aliyevaa silaha fi sabilillah miezi 1000, na Waislamu wakastaajabu, wakashangaa. Mwenyezi Mungu akashusha hii aya, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba ewe Muislamu, kama unaweza kuwa zaidi ya yule aliyevaa silaha katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miezi 1000, na wewe ukahuisha huu usiku wa Lailatul Qadri moja tu, ukawa ni bora kuliko miezi 1000 katika wale Bani Israili. Wao walivaa miezi 1000, wewe unahuisha usiku moja tu ambao usiku wa cheo, ukawa ni umepata zile fadhila na baraka na khairi zote miezi 1000, ni miaka 80 na. Au wale watu wanne katika Bani Israili waliomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina dhambi yoyote miezi 1000, Waislamu na masahaba wakatamani namna hiyo, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashusha aya kwamba na nyinyi mkuhuisha huo usiku mmoja wa Lailatul Qadri ni inakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun, kwamba ni amani na malaika. Na katika wafasiri wa Qur'an katika Makarim Shirazi anasema kwamba salamun, kwamba malaika kati yao wanasalimiana, wanapishana na kusalimiana wao kwa wao. Au salamun, kwamba malaika wanashuka kuwasalimu na kuwasalimia waumini ambao wanahuisha huo usiku, wanapishana na barakan. Salamun hiya, kwamba ni salamu katika huo usiku, wanawasalimia na wanatolea salamu wale waumini ambao wako macho wanakesha kwa ajili ya kutafuta zile baraka na usiku wa Lailatul Qadr. Hatta matla'il fajri, mpaka kule kuna pambazuka, kuna kochomoza alfajiri ya kweli, ndio malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazi yao itakuwa imeisha, na wanapaa mbinguni, wanaacha waumini na baraka na salama na amani. Salamun, kwamba ni amani na ni salamu ya malaika ambayo inaweza ikayayusha madhambi yote, na shaitani anakuwa ni mukabbal, ni mwenye kufungwa minyororo, hana uwezo. Angalia hata katika Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam alipotupwa katika moto wa Jahannam, katika moto na Namrudi na watu wake, baada ya kuyakata yale masanamu na kujua kwamba aliyakata ya masanamu ni Ibrahimu alayhi salam, viongozi wao wakasema kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Ibrahim atakuwa ameyakata masanamu miungu yetu, kwa hiyo andaeni kuni. Na kuni ziliandaliwa kweli wa kuandaa, sio kuokota okota tu, zile kuni za uhakika, na moto ukawashwa, akatupiwa Ibrahim alayhi salam katika moto wa Jahannam, katika moto uliwashwa na Namrudi. Sasa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakashuka kumsalimia Ibrahimu alayhi salam. Zile salamu za malaika ziliufanya ule moto kuwa ni baridi na salamu. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na salama, kuwa baridi na amani kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa hiyo vile vile salamun hiya ni amani na ni salamu na ni malaika wanapishana kutokana juu ni rehma na amani kwa waumini ambao wanahuisha huo usiku. Sasa huu usiku, hadhihi laila, usiku tuayan maqdurati nasi sana, Inaainishwa yale makadirio ya watu ya mwaka mzima, kamilatan, mwaka mzima, riziki yako, umri wako, na hata kama ulikuwa umekadiriwa labda kuishi miaka kadhaa, lakini kutokana na amali njema na kuisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuongezea umri, Mwenyezi Mungu anakuongezea riziki. Kwa hiyo riziki, wa hakadha arzaquhum, na vile vile riziki zao zinakadiriwa katika usiku, wa nihayatu amarihim, na mwisho wa umri wenu, wa umuri ukhra tufraqun, na mambo mengine yanachanganuliwa, watubayanu fi tilka layl, yanachanganuliwa kwamba hili upewe, ili usipewe, ili uepushwe, ili upatiwe, hivyo katika nini, fi tilka lailatil mubaraka, katika ule usiku wenye baraka. Inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, hakika sisi tumeishusha hii Qur'an katika usiku wa baraka. Ni usiku gani huo? Ndio masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ali wakamwendea Mtume wakamwambia kwamba huo usiku wa cheo ni usiku upi huo? Akawaambia kwamba huo usiku wa cheo utafuteni, usiku wa baraka utafuteni katika kumi la mwisho, utafuteni katika siku ya 19, katika siku ya 21, 23 na 27. Lakini imetiliwa taukid na muakkad zaidi 21 na 23. Imam Sadiq alayhi salamu aliulizwa, je, unaujua usiku wa Lailatul Qadr? Je, unaujua usiku wa Lailatul Qadr? Imam Sadiq alayhi salam, kwa sababu yeye ni maasum, akasema kwamba kwa nini tusiujue usiku wa Lailatul Qadr hali ya kuwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanashuka juu yetu? Na pale tumesema tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbi, malaika wanashuka kwa nani? Tulisema kwamba katika zama za mtume walikuwa wanashuka kwa mtume, na tanazzalu ni fi'il, ni kitendo kinachoendelea, na mwezi wa Ramadhani mubaraka kwamba unaendelea na bado upo. Wanashuka kwa nani? Wanashuka kwa Imamu al-Maasum, kwa Imamu Sadiq alayhi salam. Akasema kwa nini nisiujue usiku wa cheo hali ya kuwa malaika wanashuka juu yetu kwetu sisi? Sasa wakataka kujua kwamba ni usiku upi huo. Imamu akawaambia kwamba ma aisaru lailataini fi ma tatlubu, kwamba una kitu gani kinakuia ugumu wewe mu'min kwamba ukakesha usiku mbili na ukaomba kile ambacho unakiomba. Usiku gani? Wakataja kwamba 21 na 23. Na masiku mengine kwamba ndiyo tunahuisha usiku wa 27, lakini wametupunguzia duara kwamba ni usiku upi. Kwa hiyo nataka kusema ndugu zangu, tumeingia katika kumi la mwisho na leo tu katika usiku 20, na usiku wa leo ni usiku wa 21. Na usiku wa 21 ndio usiku wa kukesha, usiku wa kukadiriwa riziki zetu, usiku wa kukadiriwa umri wetu, usiku wa kukadiriwa khairi na baraka mbalimbali. Si kana kwamba hii inapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la, bali wewe mwenyewe ndiyo utatengeneza zile makudurati, zile makadirio, na wewe mwenyewe ndiyo utatengeneza ule umri wako uwe namna gani. Kwa hiyo ukiwa na nia njema, ukiwa na nia safi, ukiwa na mtizamo mzuri, ukiwa ni mtu mwenye kufanya ihsani na mema, bila shaka uko tayari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukadiria yaliyokuwa mema. Lakini bila aks, ikiwa usiku huu kukuta kwamba umeghafilika, haujitambui, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria kama ulivyotaka wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tusighafilike katika usiku ambao unaokuja, usiku wa Lailatul Qadri, tuweze kuhuisha kwa baraka na amani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie umri wenye faida, atupatie riziki halali njema nzuri, atupatie mwisho mwema vile vile. Na hakuna kitu kizuri kama kuomba mwisho mwema, husnul khatima. Unaweza ukaishi maisha lakini mwisho wako kawa ni mbaya. Kwa hiyo usiku wa leo vile vile tuombe husnul khatima, tuombe waliotangulia mbele ya haki katika ndugu zetu. Na vile vile ndugu zangu, usiku Wa leo ni usiku mzito vile vile kwa Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tarehe 19 mwezi wa Ramadhani palisoma maktali na majlisi ya kupigwa upanga Imamu Ali alayhi salam. Na Imamu Ali alayhi salam alitoa wasia kwamba afanyweje yule aliyefanya kile kitendo, na vile vile huyu bwana ni namna gani, ima apone au asipone. Lakini aliuguza haya majeraha siku 19, 20 siku ya leo, 21 ambao usiku ambao unaokuja tunaamkia katika siku ya huzuni ya kuondoka Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala
Tangaza Ihya kuanzia saa 3:30 Ansari.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta wa tarahamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ndugu zangu, Amirul Mu'minin alayhi salam ni imamu al-muttaqin. Hakuna asiyemjua Imamu Ali alayhi salam. Asadullahi al-ghalib, imamu al-mashariqi wal magharib, ni wasii Rasulillah, ni zawjul batul Fatimatu Zahra alayha salam, Abul Hasan wal Hussein. Huyu ndiye alikuwa ni kiongozi, Qasimul jannati wan nar, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Imamu Ali alayhi salam yeye ni maasum, alijua fika na alivyoambiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe, aliona katika manamu, aliambiwa alani na aliona kana vile katika usingizi kwamba Imamu Ali alayhi salam, njoo kwetu sisi, fanya haraka. Imamu Ali alayhi salam alipoamka akawa anawaambia jamaa zake na familia zake, wallahi hii ndoto ndiye ile ndoto na zile habari alizoniambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kila ulipoingia usiku akiangalia katika mbingu anasema wallahi hiya hiya, wallahi ndiyo usiku huu huu. Abdurrahman ibn Muljim ndiye aliyefanya hichi kitendo, na ambacho historia ni ndefu kwamba hao mabwana akiwemo Abdurrahman ibn Muljim na Amr ibn al-As na mwingine watatu, kwamba walipanga kwamba hao viongozi, kwa sababu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa ali palitawanyika. Imamu Ali alayhi salam ambaye ndiye alikuwa kiongozi baada ya Mtume bila fasl, akapingwa na watu ambao wakazaa makundi mengine wakiongozwa na Muawiya bin Abi Sufyan, ndio maana vikapigana vita vya Sufyan. Na vile vile Amr bin al-As ambaye alikuwa Misri. Kwa hiyo hawa viongozi Muawiya na watu wake na Amru na watu wake na Ali bin Abi Talib, hasa hawa Abdurrahman bin Muljim na wenzake wakaamua kwamba sisi hatuko katika moja katika hawa watu, maana yake kharaju anil, kwa sababu wale walikuwa ni watu waliotoka katika dini ambao wanaitwa kwamba al-Khawarij, wametoka katika dini. Wakafikiana siku moja wakati moja kwamba hawa watu tuwamalize. Walienda katika Muawiya. Historia inatuambia kwamba walimjeruhi lakini hawakumuua. Misri hakutoka katika ule wakati wa salatul fajri. Ali bin Abi Talib Imamu al-Muttaqin alikuwa kawaida yake, ada yake, ikifika ule wakati qubail al-fajr, anaenda msikitini anawaamsha watu. Akamkuta Abdurrahman ibn Muljim amelala kifudifudi, akamwambia wailaka, ole wako wewe, usilale namna hii, huu mlalo ni wa shaitani, lala kwa upande wa kulia, hakika ni mlalo wa manabii, au upande wa kushoto ni mlalo wa hukama, watu wenye hekima, watu wenye maulama, usilale namna hiyo. Abdurrahman ibn Muljim alikuwa ameficha upanga wake, na Imamu Ali alayhi salam alikuwa anajua, na kila akiangalia anasema wallahi ndio huu usiku. Na alikuwa na iwaz au bata mzinga. Ule usiku waliwika, na sio kawaida bata mzinga kuwika. Akasema hawa bata si kawaida yao, lakini hii ni ishara na ni bishara napewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali aliniambia njoo karibu kwetu sisi, ndio usiku huu wenyewe. Mimi na wewe liqa'illah, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukutana na habibu na kipenzi chako, inakuwa ni kitu ambacho kinapendezesha, unatamani kwamba kifika wakati wote, lakini utafikaje? Huwezi kufika isipokuwa kwa njia ya mauti. Abdurrahman ibn Muljim akasubiria na ule upanga wake, adhana ikaadhiniwa na yeye Amirul Mu'minin alayhi salam. Na riwaya zinasema kwamba Imamu Ali alayhi salam alikuwa akitoa adhana, kila nyumba ile sauti inasikia katika nyumba, inaingia katika nyumba, inasikika. Hiyo ni miujiza miongoni mwa miujiza ambayo alikuwa nayo Amirul Mu'minin alayhi salam. Kwa hiyo sauti inafika kila nyumba. Imamu Ali alayhi salam akaadhini, ikafika muda wa kuswali, ikakimiwa sala. Imam alayhi salam, huyu Abdurrahman ibn Muljim alikuwa ni mtu ambaye anatangatanga, hajui afanyeje, anaweweseka, lakini akamgojea Imamu Ali alayhi salam, anaenda katika sijida ya pili, akanyanyuka na upanga wake akampiga katika kichwa chake, kikigawanyika mara mbili. Imamu Ali alayhi salam yuko katika sijida, akasema fustu wa rabbil Kaaba. Angalia, fustu wa rabbil Kaaba, kwamba nimefaulu na naapa kwa Mola wa Kaaba, kwamba hapa alikofika kwamba ameshafaulu, amefaulu. Ile neno aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika manam, njoo kwetu sisi, tayari ameshakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana akasema fustu wa rabbil Kaaba. Ndio maana hata kwamba sisi unaweza ukatamani kwamba ukakutana na ndugu yako, lakini utakutana naje vipi? Lazima upitie, na kwamba al-mautu ka'sun, kwamba mauti ni kikombe na kila mmoja atakinywa kile kikombe. Utakinywaje? Kitamu, kichungu. Lakini Imamu Ali alayhi salam akasema kwamba fustu wa rabbil Kaaba. Imamu Ali alayhi salam akatoa wasia kwamba huyu bwana mshikeni, msimuue, mpeni chakula mnachokula ninyi, na mpeni kinywaji mnachokunywa nyinyi, na wala msimtese. Endapo nitapona mimi nitachukua maamuzi gani, lakini endapo nitafariki basi mlipizeni kisasi kama alivyonipika mimi ile dharba moja. Imam alayhi salam akatoa ule wasia. Lakini katika vitu ambavyo tuvitaja viko vingi ambavyo vilitokea kabla ya kupiga upanga, ambaye anaelezea mtoto wake Umm Kulthum kwamba ni mengi miongoni mwao, kwamba ule usiku Imamu Ali alayhi salam aliletewa chakula futari, ambaye ikiwepo kwamba futari ile ilikuwa ni mkate na tuseme kwamba ni kama vile tende au maziwa. Akamwambia mtoto wake, kwa nini unaniletea chakula katika vyombo viwili? Unataka kisimamo changu kiziti siku ya Kiyama? Akamwambia, wallahi siwezi kula mpaka unyanyue kimojawapo. Huyo ni Amirul Mu'minina, Imamul Muttaqin. Umm Kulthum akanyanyua kimojawapo, Imamu alayhi salam akafutari ule mkate na mkate na chumvi, Akasema alhamdulillah. Ndiko ikaanza zile taratibu na zile harakati kwenda msikitini, kulala, kuamka usiku, kuamsha watu mpaka kufikia alfajiri na kupigwa ule upanga na kusema kwamba fustu wa rabbil Kaaba. Kwa hiyo ndugu zangu, Lailatul Qadr ambayo tumesema kwamba ni khairun min alfi shahr, tunatangaziwa wote usiku wa leo. Leo tukishafuturu saa 3 amali zinaanza hapa ila matla alfajr, mpaka alfajr, mpaka kuchomoza alfajr, mpaka tunaswali salatu alfajr hapa tunatawanyika. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwamba salamun hiya hatta matla alfajr, kwamba ni amani na ni salamu, malaika wanatusalimia, wanasalimiana wao kwa wao. Sheitani ni mwenye kuchukia, mwenye kufungwa mikono, hana uwezo tena. Kwa hiyo ni fursa, salamun hiya hatta matla alfajr. Kwa hiyo tunatangaziwa usiku wa leo tumiminike kwa wingi kwa ajili ya kukadiriwa umri wetu, kwa ajili ya kukadiriwa riziki zetu, kwa ajili ya kukadiriwa mema yote, mema yote ambayo utamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakadiriwa katika usiku wa cheo. Ni usiku upi? Tumeambiwa kwamba kuna kitu gani kinakuia vigumu kwamba kukesha usiku wa 21 na 23. Kwa hiyo siku zote ambazo tumeambiwa na maimamu tuhuishe na tusikeshe, huenda moja katika siku hizo na tukapata baraka na tukapata rahma na tukapataka zile barakati zote ambazo zimetajwa katika Suratul Qadr. Kwa hiyo inshallah tunatangaziwa wote kuhudhuria kwa wingi katika mkesha wa Lailatul Qadri, na tukijua kwamba usiku wa leo ndio usiku wa huzuni, usiku alioaga dunia Amirul Muttaqin Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika mwezi wa Ramadhani vile vile tuzidi kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.